Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi ametangaza uamuzi wa serikali ya Zanzibar kuondoa baadhi ya vikwazo kwa kuungana na Jamhuri ya Muungano kuruhusu vyuo vyote na wanafunzi wa kidato cha sita kurejea masomoni. Mwanahabari wetu Faruk Karim anaripoti.
Akitangaza uamuzi huo wa serikali, Balozi Seif Ali Iddi amesema serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaungana na serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa kuruhusu kuanzia tarehe mosi Juni vyuo vyote kufunguliwa na wanafunzi wa kidato cha sita kuendelea na masomo yao kujiandaa na mitihani, huku wanafunzi wa shule kuanzia kidato cha tano hadi maandalizi madrasa zitaendelea kufungwa.
Maamuzi haya, serikali imeagiza Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kushirikiana kikamilifu na Wizara ya Afya katika kuandaa miongozo ya kiafya. Tatu, kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha tano pamoja na wanafunzi wa skuli za msingi, maandalizi na madrasa, skuli na vyuo vyao zitaendelea kufungwa hadi itakapotolewa maelekezo mengine.
Balozi Seif Ali Iddi amesisitiza kwa maagizo mengine ya serikali yaliyozuiliwa kupambana na virusi vya Corona yako pale pale na kuwataka wananchi kuyafata, huku akitangaza hali halisi ya maradhi ya Corona kwa Zanzibar hadi sasa.
Hadi kufikia leo, jumla ya wagonjwa 134 wamethibitishwa kuwa na maradhi hayo. Kati yao wagonjwa 109 wamepatikana Unguja na 25 Pemba. Wagonjwa 6 kwa bahati mbaya sana wamefariki dunia. Ndugu wananchi, jumla ya wagonjwa 115 wamepona na wagonjwa 19 tu ndio wanaendelea na matibabu katika kambi za matibabu Unguja na Pemba.